Kati ya wazalendo na M23 mu territoire ya Kabare. Utajua depuis samedi njo vita ilianza mpaka sasa hivi M23 inaendelea kupata kipigo kya umbakoko kutoka ku FARDC na bazalendo mu territoire ya Kabare. Vita iko kali sana, biko naipigania mungine nye banaita Kajeje. Après vita kali, donc bazalendo na FARDC balifinir kurepousser M23 na bameabandonner bifaa bya mingi sana benye bamenyanganyiwa na FARDC na bazalendo. Utajua kama après attaque ya RDF M23 Lwiro journée ya samedi, balienda kuattaquer maposition ya FARDC na bazalendo, lakini FARDC na bazalendo bali barepousser mpaka mukaya bomoya hivi mu centre ya Lwiro, lakini gisi balienda biko nakimbia, kumbe bazalendo nabo balidéborder, bakenda kubasurprendre fasi kwenye banaita Kajeje, njo kwenye bamepigwa na bamesambaratisha vibaya sana na kunyang'anya vifaa vya kivita vyenye balikuwa navyo pale. Donc hii vita imepiganiwa nafasi kwenye bamepigana sio mbali sana na parc ya Kahuzi-Biega, iko à peu près 5 à 6 km tu hivi na parc. Unajua wakati wao walikuwa biko nachungia bazalendo kulwiro kwenye balipigana journée ya samedi, lakini kumbe bazalendo balisha déborder, bakenda kubasurprendre mukaya bomoa kule kote ya Kajeje, jo wamebasambaratisha vibaya sana kwa ile vita yenyewe wamepigana journée ya dimanche le 3 mai 2026. Kufatana na information banasema kama kuko maiti mingi na bamingi benye biko blessés sasa hivi FARDC na bazalendo biko na batunza. Manake FARDC na bazalendo bamesurprendre RDF M23 kumungini ya Kajeje na kubaattaquer, bamesambaratika vibaya, kumekufa wengi, hata kuko maiti zingine zenye ba RDF M23 walifanikiwa kuzibeba na kukimbia na maiti ya ndugu yao, lakini vifaa vyote vya kivita wenyewe walikuwa navyo pale vimebaki, biko sasa hivi mikononi mwa FARDC na wazalendo. Najua sasa population njo inaanza kuishi mshida kila wakati kwenye bataenda bakipigwa tu, wakati batakimbia mu village zingine banaanza uwa batu, banakubambia kama nyie njo mko nakuwa na signaler bazalendo bakwe kutuattaquer. Donc batu banaanza poteza maisha pour rien. Donc ba innocent tu wa batu abafanye kitu, lakini inakuwa tu ni kuangalia tu kusura hivi, banakuonea, wanasema we njo uliongea na bazalendo, unasikia mtu banamuua vile na anapoteza maisha. Na hata leo bamefanya vile vile après kupigwa na bazalendo kule kumungine ya Kajeje kwenye balikimbia, balikuwa natafuta kubebesha batu zile mamaiti zenye balikimbia nazo, mamaiti za bandugu yabo. Kwa ile intimidation ya kuanza kuambia batu baanze kubasaidia ile mamaiti baende nayo, njo sasa kuko wenye balikatala na bameua batu na kuko wengine wenye biko blessés leo. Donc précision itakuwa nyuma ni mingine gani kwenye batu bamefanya hii mauaji, sababu hii ripoti ni ripoti yenyewe natoka kubatu ya société civile, njo banasema kama Barwande baliua batu wakati balitaka kubebesha batu mizigo ya maiti ya bandugu yao wenye balikimbia après kupigwa kule Kajeje, njo balianza sasa kuattaquer population na kuanza kuua batu na bengine kubapiga masasi, bamekuwa blessés, biko mu hôpital saizi. Lakini parmi ya batu bajeunes benye Barwande bameua, donc kama unaona hii photo ni photo ya mumoya wa benyewe balikufa, sababu photo zote hazikupatikana. Lakini huyu jeune naye ni mtu mwenye bameua wakati walikuwa na forcer batu babasaidie kubeba zile mamaiti zabo. Hawa balikatala, bakipigwa masasi pale, bamepoteza maisha. Unaona jina yake kama anaitwa Olivier Konzi, na unaona date yenyewe bamemuua ni le 3 mai 2026, njo wakati yenyewe bameua hawa batu après kupigwa na bazalendo kule. Wakati balianza kukimbia, bakaanza forcer batu wabebe mamaiti, batu balikatala, wanasema hapana, hatuwezi kubeba maiti, njo kuanza kupiga batu masasi na huyu jeune anakufa mwa ile ujinga ya Barwande vile vile. Njo bakombozi yenu mwe Mungu anasema ni bakombozi yenu biko namaliza batu, biko na bamaliza pole pole. Mwe huku mkubata paseni bakombozi juu ya tuma $20 tonye muko nakula, biko na bamassacrer nyie peke pole pole mpaka isi batamaliza. Edaere juzi kuko bourgmestre mwenyewe Barwande balimuua, après kumuua bakamutupa mu mufereji, donc maiti ilienda toka mu mufereji, sababu batu hawezi kukatala kitu kenye banakwambia. Kulikuwa discussion kidogo entre u bourgmestre wa Bukavu na aba Barwande, bakaona sema hapana, huyu mtu amérite kuishi, njo balimuua. Après kumuua bakenda kumtupa mfereji. Na waza batu ba mingi baliona maiti, manake photo ya ile maiti ilikuwa iko natembea, huyu bourgmestre wa Bukavu mwenyewe Barwande balimuua bakamtupa mfereji. Basi après vita yenyewe bazalendo wamesurprendre hawa ba RDF M23 Kajeje kubasambaratisha. Donc sasa hivi amani inaingia Kajeje. Kajeje inapatikana mu groupement ya Mudaka. Kongo unaona kama sio mbali sana na Bukavu, donc iko tu karibu na Bukavu. Donc wakati wowote wenye bazalendo FARDC itaamua kufukuza hawa batu, batabafukuza tu bien na bataingia Bukavu, Goma, na hawa batu batavuka kwa Rwanda na affaire inaishia kule. Basi ndugu yangu, tunakupenda sana wewe mwenyewe ulisha kujiabonner hapa kwetu ni Swahili Facile. Donc fasi mwako kwenye utapata émission ya Swahili Facile yenye Kila mkongomani wote kwenye anapatikana anasikiaka ni ku Congo Report 26. Ndio maana tunakuomba jiabonner ama subscribe, like, comment. Wakati uta comment usisahau kutia bule bumakere bwa rouge ama bumalove juu YouTube ione kama bie tuko naongea ni vya maana. Partage hii video itasaidia mtu.
Totumbi bango nyonso,
Bula bakomando defense na bango yango, tobeti bango, saka bango moto bamona defense na bango yango. Tobeti bango, totumbi defense na bango. Bakomando kolo toujours nango bena bien bakolo bango.
totumbi nyonso nyonso, totumbi défense na bango ya CRP Zaïre. Bapalangani lokola bataba, palangani mabe.
Après vita wazalendo na M23 Biriba, wazalendo walifinire kupana message yabo kuhusu pesa yenyewe iko nasemeka kama banatoshaka 4 millions ku gouvernement yenyewe inaenda kubasaidia. Donc Biriba RDF M23 ilitafanya madébordement sawa gisi balisha zoea, donc wanazoea kufanya madébordement yenye haizalake matunda, inakuwaka njo kilio kwabo, na njo gisi balitafuta kufanya Biriba, lakini General Meshaki, General autoproclamé Meshaki wa bazalendo na kikundi kyake balipambana nabo na kubasambaratisha vibaya na banarudia kwenye balitoka. Ni après ile vita njo General Meshaki na groupe yake balipana message kuhusu pesa yenyewe. Biko nasema kama kuko pesa yenyewe natoka Kinshasa 4 millions kila mwezi yenyewe ndafanya dépense juu ya bazalendo. Affaire ya pesa 4 millions yenyewe ilitangazwa na government ya kuwa nasaidia bazalendo inaleta shida, sababu benye biko kuwanja wa mapambano groupe ya wazalendo wote zile pesa habazijue, habayawahi kuipata. À part mwezi ya tatu njo walipataka prime 300 kama $25. Depuis ile wakati mpaka sasa habayawahi kusikia affaire ya pesa yoyote, lakini gouvernement ilitangaza kama imekuwa na tenga kila mwezi 4 millions de dollars na kusaidia wazalendo chakula, madawa na prime juu ya vita yenyewe biko nafanya kudéfendre nchi, lakini inaonekana kama bamwizi biko naikalia hii pesa kule kule Kinshasa na kuimaliza. Unaona batu kama biko nafanya hivi, vraiment ni batu wenye habapende maendeleo, biko napenda kupakala mavi kwa hii government yenyewe iko napigana kufukuza Wanyarwanda, kuangusha Goliati mwenyewe aishasimamia batu siku mingi, kuipakala buchafu juu batu bachukie. Donc mu gouvernement ya Congo ba M23 ni ba mingi na bako nafanya kazi ya kudéfendre Rwanda na kudéfendre maintérêts yabo ya bwizi, maintérêts ya damu ya bakongole kila siku, hata kule Kinshasa. Sababu mkongomani wa kweli kwa hii mauaji yenyewe Banyarwanda wamefanya depuis kama 31, hakuna mkongomani wa kweli mwenyewe anaweza kufanya bya hivi wala kuingia mu mafia ya hivi. Donc pesa iko naenda kusaidia batu biko na défendre nchi, nyie munaikalia kule kule Kinshasa munaikula. Banduku aba bakongole aba ba soi-disant dirigeants, mentalité itabadilikaka mwaka gani? Na bonjo ba kwanza kutukana batu benye biko nafaa makosa kidogo kidogo. Eske justice hata kidogo inakuwaka mwa hii nchi? Sababu tuko naona mtu mwenye ataiba bata anaenda kufata 2 ans ndani ya prison, mtu mwenye ataiba lupao anamaliza hata simwa, mtu mwenye ataiba mua, mtu mwenye ataiba kachungu pale njo kwenye utaona français, maana yake ma article zote za maloi ya Kongo zitasomeka, lakini bebiko na détourner franga banaikula tu hapa hapa na hakuna mtu mweko na bafatilia, na soi-disant justice bananyamaza tu kimya. Si ni crime yenyewe biko nafanya, sababu Abanyarwanda biko na massacrer population na nyie tant que ba dirigeant presse, pesa inatoka, kiongozi wa nchi anapana ordre pesa itoke, nyie munakamata hii pesa munaikalia tu pale pale Kinshasa. Utakuta mwa hii affaire hata bakina Justin Bitakwira bako amo, sababu alikuwa hapa mbio mbio akaanza kuongea ongea bitu, akasema anapana msaada, anaenda kuuza njo matala nga mosika bimateni bya ba prisonnier na bimagojo ba prisonnier njo alienda patia bazalendo. Donc hata ukikuwa ku 200 mètres utamuona se muzalendo ye ule. Bakongole muko na nini mubichwa yenu? Surtout abatu bebiko Kinshasa, ba soi-disant député, ba ministre, muko na problème gani mubichwa yenu? Muko batu banamuna gani benye amupende inchi iongoke juu mubakilie mubwizi? Mulisha iba ya kutosha inaenea, muache population irespire, muache kama pesa itatoka iende iservire kwenyewe banaituma comme ça inchi ipime yako kunini kutembea kidogo, batu bapime kupumua, paske hii hali inapitapita. Sa batu batabageuzia, banaanza kubakamata, banabaua, banaanza kubakamata, banafanya mbaya mumanjia, mutanza lalamika kama batu banaanza fanya justice populaire. Koma we mtu mzima, pesa zitatoka za kwenda kusaidia batu biko na défendre inchi, nyie kama ni groupe ya batu gani, kama batu ngapi munaikalia munaikula, muko batu benye munaraisonner kabichwa yenu iko sawa, muko na mavi mubichwa.
Mwezi pako plus de pas moins de 4 millions de dollars yenye iko natoka kwa juu ya bazalendo, pendant que chaque fois tuko nalalamika kama pako vitu yenye bazalendo wako nakosa parce que hakuna pesa. Na kwetu nawaza que c'est le moment ya mzuri zaidi que les autorités maintenant au niveau de Kinshasa, soit au niveau de Kinshasa hizo pesa ziko na kuliwa, si au niveau provincial ou au niveau des sous-régions au franga kwa kuliwa. Donc à notre niveau tuko déjà na tulipropose déjà au gouverneur de la province, celui qui assume l'intérim, le maître Lakano, kuconvoquer une réunion urgente pour que tu discute kujua quel niveau franga iko nakuliwa wapi, parce que si l'argent iko kuliwa au niveau de Kinshasa.